Kutokana na safari ndefu sana iliyofanywa na wanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha IAA ya kutembelea kituo cha kulea watoto yatima, ni nini hasa ripota wa Sessan Media anatuletea kutoka Karatu.
Kwa majina naitwa Omi Kilango, ni moja kati ya watu ambao wameambatana na watu ambao wamekuja huku Karatu kwa ajili ya kufanya hii charity, lakini pia kuwatembelea watoto. Front of me nipo na mwenyekiti, atajitambulisha mwenyewe kwa majina, lakini pia atatuambia vitu ambavyo vimewagusa mpaka wakaamua kufanya hichi kitu, lakini kwa nini wameamua kuja Karatu na kikundi chao hichi wana utaratibu huu kwa sababu gani? Yani atatueleza mengi zaidi na atatuambia pia kikundi chao kinaitwaje. Okay brother, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Martin Jackson Hoka, mwenyekiti wa Gracious Givers Family ambayo kwa kifupi tunaita ni GGF. Ndiyo.
GGF, kwa nini mmeamua kuja huku na sio maeneo mengine?
Okay. Sasa niweze kusema kwanza kwa kifupi kwamba maana ya GGF kwamba kama tulivyoona inaitwa ni Gracious Givers Family. Ipo kwa lengo la kusaidia jamii ambayo ya wahitaji zaidi. Na hii ni familia ambayo ipo katika chuo kikuu cha uhasibu ambayo ni ya IAA Arusha, na lengo la kuja hapa ni moja ambayo tunahitaji, ni project ambazo tunahitaji kukamilisha au kuweka nafasi ya kuweza kuwasaidia wale ambao wanakuwa wanahitaji zaidi, wale watoto wanaoishi katika mazingira magumu, kama kuweza kuonyesha mkono wa pole au namna ambavyo tunaweza kuilea pamoja. Tunasema kwamba GGF, tunasema kwamba familia ya wahitaji ni familia yetu sote, means kwamba tuilee kwa pamoja. Kwa hiyo lengo ni kuilea familia hii, inahitaji msaada na sisi ndio wanajamii, basi tunahitaji kutoa kile ambacho kwa ajili ya kuwasaidia wanajamii wenyewe ambao ndio kama hawa tumekuja kuangalia leo.
Asante. Na lolote la kuambia labda wadau wengine, wanafunzi wengine, watu wa vyuo vingine ambao hawafanyi vitu kama hivi, una kipi cha kuambia labda kama ushauri?
Mimi ambacho naweza nikakizungumza ni kwamba kutoa ni moyo. Hamna ambaye tunaweza tukasema kwamba anacho, lakini zaidi unapojitoa kwa ajili ya jamii nzima au watu au yoyote yule ambaye ni muhitaji, basi unatoa baraka, unatoa kwa ajili ya wale wahitaji, basi Mungu anakubariki. Asiseme kwamba mtu kama mazingira kama haya ni watu wanaishi kwa kupenda. Hapana, hawa watu wameishi kwa sababu ni mazingira magumu kwao. Kwa hiyo sisi ndo tunatakiwa tuilee hii familia. Kutoa ni kutoka ndani ya moyo wako. Kujitoa ndo moja ya baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tushirikiane kuilea jamii kama hii, tusiachie nani ni nani. Ndio maana sisi kama familia na mnavyoona familia ya GGF tumekuja, tumeshirikiana na familia nyingine nyote ambao mnatoka katika kituo cha Sessan pamoja, niyo mmeungana pamoja nasi. Ni jambo la kujitolea katika jamii. Kwa hiyo sisi familia kutoka uhasibu kama GGF tukiungana pamoja na familia nyingine ambao ni One Family, tukiungana pamoja na GBS, wote tunashikamana kwa lengo moja la kuweza kuwasaidia wale wahitaji. Na sisi jamii kama jamii inatutazama, inatakiwa ijitoe kwa ajili ya watu wengine, maana hawa jamii hawana msaada na sisi ndio wanajamii. Basi twende kuilea ile jamii ili iweze kufaidika na kunufaika yale ambayo ya kujivunia kama wanajamii wengine wanavyosema kwamba yes, na mimi nipo mmoja katika binadamu wengine, na anajivunia kuwa kwamba yes, yupo katika jamii, hajatengwa na hamna ambaye mtu amemwacha mbali naye.
Mtazamaji, kutoa ni moyo na sio tajiri, na hivi ndivyo walivyofanya wanafunzi kutoka katika chuo cha uhasibu Arusha IAA kwa kutoa faraja yao katika kituo cha kulea watoto yatima, lengo likiwa kuwatia faraja watoto hao na kushea furaha kwa pamoja. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa kama anavyoeleza rais wa serikali ya wanafunzi kutoka katika chuo hicho.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Shedrack Sebastian. Ni rais wa chuo cha uhasibu Arusha 2022-2023. Nipo hapa kwenye kituo hichi cha watoto yatima na ambao wapo katika maisha magumu. Tumekuja kuwatembelea na ni vitu ambavyo tunafanya tunaviishi. Tupo hapa kwa ajili ya kuwatia moyo wadogo zetu au kuwafariji. Ni wito wangu kwa wanafunzi wengine wa chuo cha uhasibu Arusha na pia na vyuo vingine. Na washauri kwamba tupate wasaa wa kuwatembelea watoto, tutembelee vituo ambavyo vinawalelea watoto yatima na wasiojiweza.
Kwa nini? Tanzania inatuhitaji. Tanzania inatuhitaji, inahitaji watu ambao ni makini, wanagusa jamii zao. Kwa hiyo vyuo vingine vya Arusha na nje ya Arusha, Tanzania kiujumla, tunawakaribisheni kufanya matukio kama haya. Asante.
Huyo ni rais wa serikali ya wanafunzi. Nini hasa kilichoelezwa na mkurugenzi wa kituo hicho?
Mimi naitwa Andrew Joshua Nko, ni mkurugenzi wa Children Concern Foundation. Shirika hili lilianza mwaka 2010, tulianza na watoto 16. Ila kwa sasa tuna watoto 33. Wako watoto 33 kwa maana ya ngazi tofauti tofauti, kwa maana ya sekondari, primary na vyuo. Kwa chuo wako watoto watatu, primary wako watoto 9, sekondari wako watoto 17. Lakini lengo la kituo ni kusaidia watoto hawa kiafya, elimu na malazi. Ndio lengo kuu. Lakini mpaka sasa kituo kimesaidia watoto 15 mbali na hawa, na wengine tumewaunganisha na familia zao. Wengine tayari wanajitegemea na wengine wana familia zao sasa wameshajitegemea na familia. Kwa hiyo ndivyo tunavyowasaidia watoto. Kituo kina miradi mbalimbali, kuna miradi ya ng'ombe, kuku, lakini kuna miradi mingine kama ya shanga, kuna Masai, wamama Masai wanakuja kwa lengo la kusaidia watoto jinsi ya kufuma shanga. Lengo la miradi hiyo ni kwa ajili ya kusaidia tu.
Vilevile wanafunzi nao hatukuwaacha mbali kutoka katika chuo hicho, walikuwa na yapi ya kuelezea kuhusu furaha yao baada ya kufika katika kituo hicho.
Kwa majina naitwa Asha Anton, nasoma chuo cha uhasibu Arusha, mwaka wa pili. Nipo hapa kwa ajili ya kufurahi na ndugu zetu, na sio kidogo, nimefurahi pia kujumuika na ndugu zetu. Lengo la madhumuni ya kuja kuwatembelea ndugu zetu ni kuhakikisha furaha yao inadumu, na napenda kuwashauri tusichoke wala kusita kuja kuwasaidia au kujumuika nao kivyovyote vile, kwa sababu sisi wenyewe hatuna uwezo, ila tumeona ni vyema kujumuika ili tusiwaweke kuwa wapweke.
Habari za wakati huu, kwa majina naitwa Charles Hosea, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha, lakini pia ni mwanafamilia wa hichi kikundi cha GGF, kikundi kwa ajili ya kusaidia jamii. Na leo tupo hapa Karatu kwa ajili ya kuwatembelea wadogo zetu na kuwasaidia tu kwa kile ambacho Mungu ametubariki kuwa nacho. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha salama hapa, na tunashukuru tumekuta salama watoto wa hichi kituo, na tunaendelea na shughuli mbalimbali, lakini baada ya hapa tutarejea kule Arusha. Tunaamini Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nasi tunapoendelea kule. Na wito tunaweza kutoa kwa vijana wenzetu, tuendelee kusaidia jamii. Tukumbuke kwamba tuna wenzetu ambao wanaishi katika mazingira ambayo hawakupenda wao. Nashukuru.
Kwa majina naitwa Alphonse Petro. Namshukuru Mungu kwamba leo trip ambayo tulikuwa tunahangaika kuiandaa imefanikiwa kukamilika. Muda kama huu tayari tumeshafika eneo husika. Kituo kwa jina kinajulikana kama Children Concern Foundation. Niko na mtoto hapa, ninaweza kumuuliza jina lake. Unaitwa nani? Unaitwa Audia, unasoma darasa gani?
Darasa la kwanza.
Ya Audia anasoma darasa la kwanza, ni miongoni mwa watoto ambao wanapatikana katika senta hii ya kulelea watoto. Na unajua kusoma vizuri? Sema ndio.
Ndio.
Ya mtoto naona hapa malezi vizuri yani malezi bora kwa msingi ambao mtoto anahitajika kuwa nayo yanaenda vizuri, kwa maana watoto wanafundishwa kusoma vizuri. Kuna program nyingi ambazo zinafanyika katika senta hii. Kuna room computer ambao watoto wanafika kujifunza, pia kuna mradi wa ng'ombe ambao watoto wanafika kujifunza. Kwa hiyo ni jambo kubwa na zuri kwa wanachuo kwa ujumla, tunapaswa kujifunza sisi ili kuendeleza katika jamii zetu.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo sina la ziada. Wanafunzi hao wanapanda gari na kuishia. Usisahau kusubscribe, like na